Kwa mama mdogo siendi tena mama we. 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 Aja. Karibu kijana.
Mganga, unaweza ukashangaa labda kwa nini leo nimerudi, lakini siku ile nilishindwa kuongea matatizo yangu mbele yako kwa sababu nilikuwa na yule ndugu yangu. Lakini ukweli mganga, mimi nilikuwepo nahitaji kichupa. Sasa kile kichupa ambacho nachokihitaji mimi ndio kina nguvu ambazo zinanihitaji mimi pia ndo za ufalme wetu na ukoo wetu. Lakini kikubwa mno nachotaka ambacho kimenileta kwako, kile kichupa nakipataje? Na ninapokipata zile nguvu nitazitumiaje?
Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Aje. Kijana, wewe una nguvu, ila hizo nguvu kuzitumia mpaka upate hicho kichupa. Hivyo basi nitatakiwa nikupeleke kwenye mizimu yangu nikakukabidhi hicho kichupa, na hicho kichupa utakaa nacho ndani ya siku 7, ndipo kitakapoanza kufanya maajabu yake, na kitakapoanza hutakiwi kuogopa. Sawa?
Sawa mganga, mimi unavyoniona hapa sina nyumba wala sina baba na pia sina mama. Hivi unavyoniona mazingira niliokuwepo nayo, mimi ni mtu wa kushinda kwenye mapori, nashinda kwenye mashamba ya watu na kijiji kizima watu wananiona mimi chizi. Mamangu alipata kumuua kwa sababu alikuwa na uwezo wa nguvu za kuwatibu watu. Sasa mimi naona ukinisaidia nitakuwa mkombozi kwenye kijiji changu. Sasa iko kichupa kama ulivyosema, baada ya siku 7 nitakuwa nacho. Je, nitakiweka wapi ikiwa mimi sina pa kulala na maporini, nashinda kwenye mashamba ya watu kutwa nzima kwenye miji ya watu, nitakiweka wapi?
Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Nisikilize kijana, ondoa mashaka. Nikishakukabidhi hicho kichupa kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo naomba tunyuke twende kakukabidhi kichupa. Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Kwa mama mdogo siendi tena mama we.
Kwa mama mdogo siendi tena mama we.
Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Kwa mama mdogo siendi tena mama we. Kwa mama mdogo siendi tena mama we.
Hata na kasketi fulani hivyo katumia nikifika. Haki ya Mungu, Mungu kakujalia mke wangu umbo zuri. Una umbo zuri, yaani nikitembea huko nyuma mimi ndo nazidi kuvurugwa. Haki ya Mungu. Yaani nikimkamata mtu tu na mke wangu.
Ehe, huyu si ndio yule kijana alienda kuwatupa Kobea?
Ehe. Wewe mwanamke mzuri, kwa hiyo lazima niwe makini sana. Wanaume wengi wenye tamaa hivi unavyojiona wewe hapo. Yaya we, yaya we mbona.
Jana habari zenu?
Salama.
Wazima?
Wazima sijui wewe.
Ah, kwema.
Shikamoo.
Hali vipi?
Ah, salama mzee Kiza.
Wewe ndio ulipewa jukumu siku ile ya kikao kwenda kumtupa Kobea.
Eh, ndo mimi mzee Kiza.
Una uhakika na ulichokifanya kule kwamba yule kafa?
Mzee Kiza siku ile kwenye kikao pale pale. Wewe mwenyewe uliona kabisa nimehakikisha, nimemnusa wapi kote nimegusa. Tena nikwambie mzee wangu, sio tu pale nilivyotoka tumeenda kumtupa kule. Mimi nimemshika. Tena nilikaa pale kaa dakika 5 namwangalia hivi atainuka, nikachukua jiwe nikamwekea juu. Yaani ule uhakika wa kuamka hakuna mzee wangu. Yaani kuhusu hilo swala mimi nilikuwa nishamaliza.
Ila kuwa makini, mlinde mkeo. Kwaheri.
Sawa, ila unazidi kunitisha mara ya pili leo.
Nimekuambia kuwa makini. Kwa sababu jambo lile kama ulifanya liko sahihi, kila la heri. Ila mlinde mkeo. Kwaheri bwana.
Aha, ubi. Hem, twende mkeo. Unajua anaanza kunitisha hii mara ya pili huyu mzee. Na ile swala mimi kweli nimelimaliza. Kwa hiyo unataka uniambie hata mimi nilichokosea nini?
Leo ubaya ubaya. Neno la mbele naweka nyuma. Sasa nataka kujua siri. Nachonganisha wakigombana. Napiga kitu. Namiliki kijiji. Ni leo kazi ipi? Neno la mbele nyuma, nyuma mbele. Naanza na Mwamvua, Makivunde, Bikipompi. Hata hivi mama Kivunde juzi kanizingua. Juzi nikajua kabisa wamepanga. Ngoja nikalimaliza. Leo tena wewe ndo kwanza kabisa kumsilibia. Hapa ubaya ubayani. Alafu kesho napindua sasa hii himaya na imiliki. Jichanganya tunaweka. Ngoja niende. Subiri. Chifu, nimekuja kutokana na wito ambao ulioniita pale nyumbani. Umesema unataka kujua siri ambayo nilionayo, si ndivyo?
Hiko ndo ambacho nakihitaji.
Siri ambayo naijua mimi baina watu wangapi? Watatu. Mtu wa kwanza Mwamvua, alafu chifu, nikukumbushe, ukumbuke mambo yako yameanza kuharibika hapa wakati Mwamvua kaingia kwenye himaya yako. Hao unaowakumbatia Mwamvua, Bikipompi, Bikivunde sio watu wazuri kwako. Leo haya nakupata ya vichupa, yatatokea na mengine zaidi ya hayo, kwa sababu ya hawa watu watatu, Mwamvua, Bikipompi na yule Makivunde. Wakati Mwamvua kukanyaga tu katika himaya yako mambo akaanza kuyumba, hilo hujaligundua? Siri za kichupa, siri za kichupa, watu hao wanaokusaliti wewe, na ndio maana nikasema utanitafuta. Mwamvua, Mama Kivunde, Bikipompi.
Wewe hivyo vyote ulikuwa unavijua na ulishindwa kunifuata kuniambia, mpaka nikusukume sukume ndio nakuja vingine unavisema. Ulisubiri niharibikiwe ndio uje useme mwishoni.
Lengo sio hilo, lengo sio kuharibikiwa, lengo ni umoja, ili himaya yetu ikae katika hali nzuri. Hawa watu watatu mimi na wasiwasi nao chifu. Mwamvua, Makivunde, Bikipompi ni watu wa kuangalia sana. Halafu nikuulize kitu kimoja,